Papa ni nani? Swali hili limeulizwa sana na watu wengi ambao nina uhakika kwamba majibu haya yataondoa dukuduku katika mioyo yao. Papa au Baba Mtakatifu ni wakili wa Yesu Kristo, halifa wa Mtume Petro, mkuu wa Kanisa Katoliki, askofu wa jimbo la Roma na baba wa Kanisa la Magharibi, ambalo kabla ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano lilitumia lugha ya Kilatini katika ibada zake. Zaidi ya hayo, Baba Mtakatifu ni mkuu wa jimbo la kanisa la Italia na ni rais wa nchi ndogo ya Vatican. Kadiri ya imani Katoliki, cheo cha Baba Mtakatifu kinatokana na ujumbe aliopewa Petro Mtume na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Mtume Petro, kufuatana na ushahidi dhahiri, alikufa Roma na kaburi lake liligunduliwa chini ya altare kuu ya kanisa la Mtakatifu Petro huko Roma. Tukirejelea kwenye sheria za Kanisa Katoliki ambazo ni ufafanuzi wa zile amri 10 za Mungu, sheria namba 331 inasema hivi: Askofu wa kanisa la Roma ambaye katika yeye inadumu ofisi iliyokabidhiwa na Bwana kwa Petro mwenyewe, wa kwanza katika mitume, na inayopaswa kupitishwa na mahalifa wake, ni mkuu wa jopo la maaskofu, wakili wa Kristo na mchungaji wa kanisa zima hapa duniani. Hivyo kwa dhati ya ofisi yake anayo madaraka ya kawaida ya juu kamili yanayojitegemea na ya jumla katika kanisa ambayo anaweza daima kuyatumia kwa uhuru. Mwisho wa kunukuu. Pia sheria ya Kanisa Katoliki namba 333 inasema Baba Mtakatifu hupata madaraka kamili na ya juu katika kanisa kwa njia ya uchaguzi halali aliyokubali mwenyewe pamoja na kupewa uaskofu. Hivyo yule aliye askofu tayari hupata madaraka hayo tangu wakati anapokubali uchaguzi wake kuwa Baba Mtakatifu. Lakini kama yule aliyechaguliwa hana uaskofu, inabidi kupewa uaskofu mara moja. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, kifungu cha pili cha sheria hiyo namba 333 kinasema hivi: ikitokea kuwa Baba Mtakatifu anajiuzulu ofisi yake, ili iwe halali inatakiwa ajiuzulu kwa hiari na tendo hilo lidhihirishwe ipasavyo, lakini si kwamba likubaliwe na yeyote. Ndugu wapendwa, halifa wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Mtume Petro, hadi leo hii ni ukweli tunao mapapa 266, ikiwa ni pamoja na Baba Mtakatifu anayeliongoza Kanisa Katoliki kwa sasa ambaye ni Papa Francisco. Na sasa tuangalie chimbuko na asili ya jina Papa. Chimbuko la jina hili Papa hadi wakawa wanapewa viongozi hawa wa dunia wa Kanisa Katoliki ni kwamba jina hili Papa ni neno la Kiitaliano ambalo limetokana na neno la Kigiriki papas, ambalo kwa Kiingereza ni father na baba kwa lugha yetu ya Kiswahili. Neno hili Papa lilitumiwa na mapadre wa makanisa ya Kigiriki, na hapo ndipo sasa mababa wa Kanisa Katoliki wakaona ni jina linalofaa apewe kiongozi wa dunia wa Kanisa Katoliki, yaani Baba Mtakatifu, kulingana na hadhi yake kama baba wa Wakatoliki wote duniani. Ndugu zangu, Baba Mtakatifu ni kilele cha muundo wote wa daraja za kanisa na uwezo wote wa kimuundo katika kanisa unatoka kwake. Na hivyo tunaweza kusema ni sawa na baba wa familia katika hali ya kawaida, kuwa yeye ni kichwa cha familia na anayo madaraka yote ya ndani ya familia ile. Ndivyo ilivyo kwa Baba Mtakatifu kama halifa wa Mtume Petro, askofu wa Roma, wakili wa Yesu Kristo hapa duniani na mkubwa wa Kanisa Katoliki. Yesu anamwambia Petro katika Injili ya Mathayo ile sura 16 aya 18 hadi 19, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Zaidi ya hayo, zamani hizo jina hili Papa, yaani Baba, lilitolewa kwa maaskofu na lilitumiwa sana katika mzingo wa kimonaki na likawa jina la kawaida kwa mapadre wa kanisa la Orthodox na pia mapadre wa sehemu fulani za kanisa Katoliki la Roma. Na huko Misri, jina hilo Papa lilikuwa ni haki ya askofu Alexandria tu. Lakini kuanzia katikati ya karne ya 6 na kuendelea hadi hivi leo, jina hilo Papa limewekwa maalum kwa ajili ya askofu wa Roma tu, yaani kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Na utume huo uliwekwa kisheria na Baba Mtakatifu Gregori wa 7. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Papa au Baba Mtakatifu anaweza kustaafu kama zipo sababu za msingi zinazomsukuma afanye hivyo, na hapo ataendelea kutoa huduma kama ilivyo kwa maaskofu ambao wamestaafu. Hapo utaona kuwa walikuwepo mapapa ambao walijiuzulu wenyewe ama wengine waliondolewa kwa sababu fulani. Mfano, hayati Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ambaye kwa hiari yake mwenyewe alijiuzulu kuachia cheo hicho. Na sasa twende kuangalia ukuu wa kanisa la Roma. Na baada ya kufungwa katika gereza la Mamertino, Petro alisulubiwa katika shamba la kuzikia lililokuwa katika ukingo wa mlima Vatikano mwaka wa 67. Na hivyo Wakristo wa zamani walijenga kumbukumbu hapo. Tena mara baada ya mfalme mkuu Konstantino kutoa uhuru wa dini, Wakristo kwa msaada wa Kaisaria huyo walijenga kanisa la kwanza juu ya kaburi la Mtume Petro, wakiliacha kaburi chini ya altari. Na kwa uthibitisho walichimba kwa miaka mingi chini ya altari ya kanisa la Mtume Petro, na mwisho wakafika kwenye kaburi lenyewe na kukuta maneno Petro ik, yaani Petro yu hapa. Ndugu zangu, mapokeo ya kanisa yanasema ili kuthibitisha ukuu wa kanisa la Roma. Askofu wa Lyon Ufaransa mwaka 115, Mtakatifu Ireneo aliyekuwa mfuasi wa Mtakatifu Polikarpi ambaye ni mwanafunzi wa Mtume Yohane, aliandika maneno yafuatayo katika kitabu chake kinachoitwa Dhidi ya Waasi. Aliandika hivi: mafundisho ya mitume duniani kote yaweza kupatikana katika kila kanisa na kila mtu anaweza kuyapata. Sisi tunaweza kuleta orodha ya maaskofu waliopata cheo kutoka kwa mitume na mahalifa wao, mfuatano hadi siku hizi zetu. Lakini ingekuwa kazi ya kuchosha mno kuleta katika kitabu hiki mfuatano huo wa mitume katika kanisa. Ni bora nilete mapokeo ya mitume na mafundisho ya imani ya kanisa kubwa zaidi ya zamani, kanisa kubwa zaidi ya zamani na lililojulikana kwa watu wote, ambalo liliwekwa kwa kimsingi huko Roma na mitume wenye sifa bora, yaani Petro na Paulo. Kanisa hili limefika kwetu hadi leo kwa njia ya mfuatano wa maaskofu na mahalifa wao. Sasa basi, kila kanisa, yaani waamini wa duniani kote, lazima wakubaliane na kushirikiana na kanisa la Roma kwa sababu ya cheo chake bora sana. Na zaidi ya hapo, kuna uhakika kuwa mapokeo ya mitume yanahifadhiwa huko Roma, na baada ya mitume wa adhama kuweka misingi ya kanisa la Roma na kuliongoza, maaskofu walipitisha kwa Linus kwa njia ya uongozi wa kanisa zima. Linus huyu ni yule anayekumbukwa na Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Timoteo ile sura ya 4 aya ya 21. Wapendwa, kutokana na ukweli huo kuwa msingi wa kanisa Katoliki iliwekwa Roma na mitume hao maarufu, yaani Petro na Paulo, bila shaka utakubaliana nami kuwa jukumu la kusimamia na kuendeleza kazi za uenezaji wa neno la Mungu duniani kote, kama ilivyokuwa ujumbe Wa Kristo mwenyewe kwa mitume wake. Aliwaachia mitume na waandamizi wao akisema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Rejea Injili ya Mathayo sura 28 aya 19 hadi 20. Kufikia hapa, tutaendelea katika kipindi kijacho kuhusiana na uchaguzi wa Papa.